إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Bado tunaendelea na aya, ayatun adhimatun jalilatun mubarakah la yaqra'uha muqsirun bita'annin illa wa yuraji'u hisabatuhu, ولا يسمعها غافل بإنصات وإثبات إلا ويستيقظ بإذن الله من غفلاته، ولا يتدبرها مذنب بحق ويقين إلا بفضل الله يصدق في توبته. آية ذات وقع شديد تلفت الانتباه بقوة، وإذا أذن الله فوصلت إلى القلب القاسي وتغلغلت في النفس الغافلة، فإنها بإذن الله تحرك الإيمان الراكد وتهز الوجدان، فيحيا القلب من بعد موته، ويشيع إيمانا من بعد ظلماته، ويلين خشوعا من بعد قسوته، ويتغير الإنسان من حال إلى حال. إنها قول الحق جل وعلا: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. عباد الله، Aya hii tukufu, aya ya 16 katika Suratul Hadid, ni aya ambayo hakuna mpungufu yoyote ambaye ataisoma kwa makini isipokuwa atarejelea mahesabu yake na kuihesabu nafsi yake na kuanza kujipanga kwa ajili ya siku yake ya mwisho. Hakuna yoyote ambaye ameghafilika akaisikiliza aya hii na kuitafakari na kuizingatia kwa umakini, isipokuwa mtu huyu ataamka biidhnillahi alkarim kutoka kwenye ghafla yake iliyokuwa kubwa. Wala aya hii hatoikumbuka na kuizingatia mtu mwenye madhambi kwa haki na yaqini, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake, mtu huyu atakuwa mkweli katika kutubia kwake. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya tukufu, aya kubwa ambayo inajaza imani baada ya kiza kuingia katika moyo. Aya hii inalainisha moyo baada ya moyo kuwa msusuwao. Aya hii ukiizingatia inaweza kukugeuza kutoka kwenye hali moja kwenda katika hali nyingine. Ndugu zangu Waislamu, alam ya'ni lilladhina yudayyi'una a'marahum sudan wa yukhalifuna awamirahu an yatruku hadhihi al-ma'asi, hivi haujafika muda kwa wale wenye kuzipoteza nyakati zao bure? Kuna watu wanapoteza nyakati zao bure.
na wanakwenda kinyume na amri za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Je, haujafikia wakati wa kuacha maasiya? Fa innahum sayusaluna an a'marihim, kwa sababu hao wanadamu wataulizwa kuhusiana na umri wao, wa ayyamihim wa layalihim, na wataulizwa kuhusiana na michana yao na usiku zao. Kaifa adha'uha, vipi walizitumia, walipoteza vipi masiku yao bure, wakati Allah aliwaneemesha kwa kuwapatia afya akawapatia umri, lakini kwa bahati mbaya hawakuutumia vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi sahihun rawahu at-Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul: la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala 'an 'umrihi fima afna wa 'an 'ilmihi fima fa'al wa 'an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa 'an jismihi fima ablah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, au tonyanyuka mguu wa mja yoyote siku ya Kiyama kupiga hatua kuondoka sehemu moja kwenda nyingine, mpaka aulizwe siku ya Kiyama kuhusiana na umri wake, aliumaliza vipi umri wake. Ataulizwa mtu kuhusu ilmu yake ameitumia vipi. Ataulizwa mtu kuhusu mali yake aliitumia vipi, aliichuma vipi na akaitumia vipi. Lakini ataulizwa mtu kuhusiana na mwili wake, vipi alivyouchosha, aliuchosha mwili wake kwa ajili gani? Je, aliuchosha mwili kwa ajili ya ibada au aliuchosha mwili kwa ajili ya maasi? Ndugu zangu Waislamu, la budda min taubatin nasuh nuqli'u biha an jami'i dhunub. Lazima tuje na tauba, tauba iliyokuwa sahihi, tauba ambayo tutajivua kwa tauba hiyo kutokamana na madhambi yote tulomkosea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wema waliotangulia anaitwa Al-Fudail ibn Iyad rahmatullahi ta'ala alayhi. Huyu bwana alikuwa ni jambazi. Al-Imam Al-Qurtubi ameinukuu hii katika tafsir, kadhalika Al-Imam At-Tabari na wengi katika mufassirin. Al-Imam Al-Fudail rahimahullah ta'ala kana lissan yaqta'u at-tariq wa yanhabu qawafil al-musafirin. Huyu bwana alikuwa jambazi, alikuwa kazi yake kuvamia misafara ya mali ya wale wasafiri ya kibiashara. Huyu bwana wakana ya'shaqu jariya, alikuwa akimpenda kijakazi, akimpenda binti mmoja hubban shadidan, akimpenda mapenzi ya hali ya juu sana. Yatalassaqu aljudran, yatasallaqu aljudrana fi muntasaf al-layl liyasila ilayha, alikuwa akiruka ukuta huyu bwana usiku kwenye kiza totoro, anaruka ukuta kwa ajili ya kumfuata binti huyu. Wanaeleza ahlul ilm, mmoja katika masiku bwana huyu akaamua kuruka ukuta kwenda kumfuata binti yule. Wabainama huwa fawqa aljidar, na alipokuwa yupo juu ya ukuta ule, idh sami'a bihi yasma'u taliyan yatlu, idh bihi yasma'u taliyan yatlu, pindi tu akasikia msomaji, akawa ni mwenye kusoma msomaji huyo akiisoma kauli ya Allah subhana, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, hivi haujafika muda kwa wale walioamini zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah. Akaisikia aya hii, apanda ukuta akimfuata binti kule. Huyu bwana alipoisikia aya hii, fanazala min jidarihi, akateremka kutoka kwenye ule ukuta. Wa akhadha yamshi biduni wa'yin yatafakkaru fi al-ayati allati sami'aha. Bwana huyu akawa anatembea akiwa peke yake kabisa, akifikiria ile aya ambayo ameisikia. Bwana huyu akaizingatia ile aya mpaka ikifikia mahali katika matembezi yake, faawahu al-layl ila mantiqatin ma'zula, ukamjilia usiku katika eneo la pekee lililojitenga. Wa idha fiha majmu'atun min al-musafirin al-khaifina min quta'i at-tariq, mara ndani ya jumba lile akakuta kuna kikundi cha wasafiri ambao walikuwa wamejituliza pale, Kwa ajili ya kuendelea na msafara wao. Wanapumzika pale kisha waendelee na msafara wao. Watu hawa wamejificha pale pia, miongoni mwa malengo yao wamejificha kutokamana na waizi na majambazi na wavamizi. Faqala ba'dhum li ba'dhin nartahil, wengine wakawa wanaambiana twendeni, tuendeleeni na safari. Waqala al-akharuna hatta nusbih, wengine wakawa wanasema tusiendelee na safari mpaka asubuhi tupate hapa. Fa inna Fudailan ala at-tariqi yaqta alaina, kwa sababu Fudail yuko njiani atatuvamia hivi karibuni. Kuna bwana aitwa Fudail ni jambazi huyo, na huyo bwana ameingia kwenye ile jumba akasikia maneno ya watu wanazungumza kwamba kuna Fudail ambaye ni jambazi atawavamia nyinyi, msiende usiku. Faqala al-Fudail li nafsihi, Fudail akasema kuiambia nafsi yake, waqad raqa qalbuhu, wakati huo moyo wake ushakuwa laini. Akasema ha ana as'a bil-layli fil ma'asi wa qaumun min al-muslimina ha huna yakhafunani wama ara illa anna Allah qad saqani ilayhim illa liartadi' Allahumma inni qad tubtu ilayk waja'altu tawbati mujawaratan libaytika al-haram. Bwana huyu aliposikia watu kwamba wanamzungumza, akaizungumzisha nafsi yake na kuiambia, mimi nafanya bidii usiku kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi yangu ya ujambazi yamefikia mahali ndugu zangu Waislamu wananiogopa, wanaogopa kusafiri usiku kwa sababu yangu mimi. Wallahi mimi sioni kwamba Allah amenileta katika sehemu hii isipokuwa kwa ajili ya mimi kuzuiliwa kutokamana na dhambi langu hili nilokuwa nalo. Akaika ahadi na kuomba dua kwa Allah, ewe Allah, hakika mimi nimetubia kwako na naiweka tauba yangu niwe karibu na nyumba yako tukufu. Ndugu zangu Waislamu, huyu Fudail bin Iyad rahimahullah ta'ala alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye aliishi karibu na Haramul Makki mpaka akapewa laqab kwamba ni abidul haram, ni mfanyi ibada wa pale haram. Huyu bwana alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, alikuwa ni mfanya ibada mkubwa sana, bali ni katika rijalul hadith, katika wapokezi wakubwa wa hadithi. Al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala alipomtaja Al-Fudail ibn Iyad asema inna Fudail ibn Iyad sadaqa Allah, hakika Fudail ibn Iyad alikuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali alizungumza miongoni mwa maneno yake, ma baqiya ala dhahri al-ardi indi afdal min Fudail ibn Iyad, hakuna yoyote katika uso wa ardhi hii ambaye ni bora kabisa kulikoni watu wote ninaowajua mimi kuliko Fudail ibn Iyad rahmatullahi ta'ala alayhi. Angalia aya hii tukufu, kisha uangalie maisha yetu sisi tunayoishi. Ni wangapi ambao wana maasi mbalimbali hawako tayari kuyaacha? Huyu alisikia aya moja tu, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, na hatimaye akabadilika. Sisi tumesikia aya ngapi? Aya ngapi zimesoma kwenye masikio yetu tukasikia, zimefasiriwa tukazielewa? Ni mara ngapi tumebadilika tukatoka kwenye hali moja kwenda katika hali nyingine? Ndugu zangu Waislamu, tukirejea katika aya hii utaikuta ni aya nzito mno. Walikuwa wema waliotangulia, akiwemo Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alikuwa akisikia aya hii analia sana mpaka kile kilio kinamzidia kwa sababu ya kuizingatia aya hii. Ni aya ambayo ukiitafakari na kuizingatia kwa makini utaona kwamba aya hii ina mazungumzo makubwa sana. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, alam ya'ni lilqulubi alqasiya, hivi haujafika muda kwa zile nyoyo zilizokuwa ngumu, nyoyo ambazo watu wake ni wasusuavu, antalina, nyoyo hizi zikapata ulaini. Haijafikia mahali nyoyo zetu zikalainika, ndugu zangu. Alam ya'ni liman tala bu'duhum 'anillahi an ya'udu, hivi haujafika muda kwa wale ambao wamekuwa mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, haujafikia muda wa watu hao kurudi. Alam ya'ni lilladhina a'radu 'anil huda an yarji'u, hivi haujafika muda kwa wale walioipatia mgongo huda, uongofu, wakauacha uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, haujafika muda kwa watu hao wakarudi nyuma. Yaqulu Allah subhanahu fafirru ila Allah, Kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunatakiwa tumkimbilie Allah jalla fi ula, kwa sababu maisha haya ni mafupi. Tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tuzingatie sana maelekezo yatokayo katika aya hii. Mazingatio ya aya hii mufassirin wanaeleza ni da'watun min Allah tabaraka wa ta'ala, ni ulinganizi na wito utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sisi tutakiwa tuzitizama nyoyo zetu, tuzichunguze hali zetu, tuzitafute hali zetu, tuziangalie ni yapi yako vipi mafungamano baina yetu na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Umefika wakati wa sisi kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umefika wakati wa sisi kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Umefika wakati wa kujikanya na kujikataza kutokamana na makatazo. Umefika wakati wa kufaidika na mauidha tunayoyasikia kila siku. Imefika wakati wa sisi kuzihesabu nafsi zetu. Imefika wakati wa kutubia kutokamana na yale tuliyotengeneza kwa mikono yetu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya aya hii akaleta tahadhari kubwa kwamba wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala tusiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yetu. Hii ni tahdhirun wa wa'idun shadidun, hili ni onyo na ni tishio na ni makamio makali kwamba mu'min asiwe mzembe kutokamana na kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya hii kuna bayani kwamba ule ususuavu na ugumu wa moyo unaopatikana kwenye moyo wa mtu na ile hali ya mtu kuto kuzikubali sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huu ni uovu na huu ni uasi dhidi ya taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akizungumzia nyoyo katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad kwamba innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb fasalu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, kwamba hakika iman huwa zinachakaa katika nyoyo za mmoja, katika nyoyo za mmoja wenu. Moyo uchakaa ndani ya mwili ya mtu, ukachakaa kabisa, kama linavyochakaa nguo ikawa tambara bovu, likawa halina thamani tena, likawa la kufutia futia miguu. Moyo nao pia hufika mahali, kwa sababu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini anna al-imana yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kwamba imani inazidi kwa kutekeleza taa za Allah, na imani hupungua kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Imani yako haiwezi kutulizana mahali pamoja, fanya maasi inapungua, inakwenda hivyo. Sasa imani utakaa hizi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azifanye upya imani zetu, innahu jawadun karim. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, thumma as-salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi alwasi'a yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake iliyokuwa pana anaipatia uhai ardhi iliyokufa, basi hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hina yasha'u Allah, wakati anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala anazibadilisha hizi nyoyo za waja. Ardhi iliyokufa ambayo haina rutba, Allah huihuisha nayo ikapata rutba, mimea ikamea na mazao yakapatikana. Kadhalika nyoyo ambazo zimekufa, hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuzigeuza. Kinachotakiwa kuzingatia ni kwamba mwanadamu hatakiwi kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatutakiwi kupoteza matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kurejesha uhai katika kitu kilichokufa. I'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayat la'allakum ta'qilun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, jueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huipatia uhai ardhi baada ya kufariki kwake. Ardhi ikishakufa Allah subhanahu wa ta'ala huleta mvua, ardhi ile ikawa hai na mazao yakapatikana. Yaqulu al-Imam ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, fahuwa qadirun ala an yab'atha al-ajsama ba'da tahalluliha. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kufufua mili ya watu baada ya kwamba mili hii itaharibika. Mili hii itazikwa, na ikizikwa italiwa na wadudu na tutaoza sisi, tutabaki mifupa. Siku ya Kiyama Allah subhanahu, mili ile ambayo imeoza ikabaki mifupa, atairejesha mili katika hali yake. Kama anavyofanya hivyo Allah subhanahu, pia wayulayinu alquluba ba'da qaswatiha. Allah subhanahu ana uwezo wa kuzilainisha nyoyo baada ya nyoyo kuwa ngumu. Wayuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Ibadallah, tuiogopeni sana dunia, kwa sababu dunia ni nyumba ambalo linawahuri watu wengi. Dunia hii daimatu taqallubi washurur, daima dunia hii ni yenye kugeuka. Leo unafurahi, kesho unalia. Leo umependa, kesho umechukia. Ndugu zangu Waislamu, dunia hii sio kitu cha thamani cha kuwa wewe ujigambe nayo na uone kwamba hapa ni mahali ulipofika, hutoenda pengine zaidi ya hapa. La, dunia hii yoyote aliyeiamini na kuitia ndani ya moyo, dunia hii ilimfanyia khiana. Dunia hii yoyote ambaye aliifuatafuata, dunia hii ilimfukuza. Yoyote ambaye aliinunua dunia, dunia hii iligeuka ikamuuza yeye. Fasaidu man tarakaha qabla an tatrukaha, mtu mwema mwenye mafanikio ni yule mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijakuacha. Lakini mtu mwema ni yule ambaye ataipunguza dunia kabla dunia hii haijamlemea, kabla dunia haijakuwa nzito. Basi hakikisha unapunguza majukumu ya kidunia hapa ulimwenguni. Ndugu zangu Waislamu, mtu mbaya zaidi ni yule mwenye kuitegemea dunia, lakini mtu mbaya zaidi ni yule mwenye kushughulikia mambo yake ya dunia, akaitanguliza zaidi dunia kuliko akhira, hatimaye akaangamia mja huyu. Miongoni mwa waumini wa watu wa Firaun, akiwaambia watu wake, akiwahusia, akiwaambia: ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa inna al-akhirata hiya darul qarar, enyi watu wangu, hakika ile haya maisha ya dunia ni starehe fupi yenye kughuri, na hiyo akhira ambayo nyinyi mnaidharau, mkiambiwa kuhusu habari zake hamtaki, hiyo ndiyo nyumba ya milele ya kwenda kuishi milele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almu'minin alkiram, atapata as-saada alhaqiqiyya yoyote ambaye bata muafan fi badani aminan fi sirbihi indahu qutu yawmin faqad ju'ila ghinahu fi qalbihi fahuwa shakirun lirabbih radin bikasabihi mustaghfirun lidhanbihi farda ya abda Allah bima qasama Allah lak takun aghna an-nas wajtanib ma harrama Allah takun awra'a an-nas. Atapata wema na utukufu na mafanikio yule mja ambaye atalala hali ya kuwa mwili wake umeepukana kutokamana na madhambi. Mtu huyu akapambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa afya yake ni njema, ana amani ndani ya nyumba yake, ana amani ndani ya mji wake, ana chakula anachokitumia kwa siku yake hiyo. Amefaulu yule mtu ambaye utajiri wake upo ndani ya moyo wake, mtu mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichompatia. Ndugu zangu Waislamu, tunahusiana kwamba turidhie mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate kwenda kufaulu mbele ya Allah jalla fi ula, lakini tukae mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tukakae mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutekeleze faradhi alizotufaradhishia Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba yoyote ambaye anajua kwamba Allah ni msimamizi mzuri wa maisha yake, basi mtu huyu kila anapopata msiba, msiba ule unakuwa ni mwepesi kwake, kwa sababu anajua kwamba msiba huu sikuupata isipokuwa umetokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hajakunyima wewe isipokuwa ana lengo la kukupatia. Allah hajakupatia mtihani Isipokuwa ana lengo la kukufanyia wepesi. Allah hajakupatia mtihani wowote ambao wewe unaumia kwa mtihani huo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala istafak, amekuchagua wewe, amekukumbuka wewe miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahdharu ya ibadallahi min alghafalat fa innaha darakat, tahadharini enyi waja wa Allah subhanahu kutokamana na kughafilika, kwa sababu kughafilika hupelekea kwenye kushuka chini. Wahdharu al-amani, na watu wajitahadhari kutokamana na matamanio mengi ya kidunia. Fa innaha khaddaat, kwa sababu matamanio hayo ni udanganyifu. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa turekebishe makosa yaliyopita nyuma na tujue kwamba mauti hayako mbali, wakati wowote tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama aqraba alhayati min almamat, ni ukaribu zaidi uliopo, ni ukaribu gani uliopo baina ya uhai na baina ya umauti? Uhai na umauti ni vitu viko karibu mno. Sasa hivi uko hai, baada ya dakika moja tu kuna uwezekano ukafa hapo hapo na historia yako ikaishia hapo katika maisha yako ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwalipa watu matendo yao waliyoyafanya hapa duniani, na watu watakwenda kushangaa na kustaajabu mpaka lile dogo ambalo mtu amelifanya hakulitarajia kwamba atakwenda kulikuta mbele ya Allah, siku hiyo anakwenda kuliona, kama anavyoeleza Allah subhanahu, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi haujafika muda kwa wale walioamini zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tumkumbuke Allah kwa kumtekelezea ibada zake, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfuata mtume wake, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali mbalimbali za kheri zitakazokwenda kutufaulisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah bimannihi wa karamihi أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.